Wameongoza operesheni ya kuteketeza mashine za kucheza kamari katika eneo la Dagoreti hapa jijini Nairobi. Hatua hiyo ya serikali inachukuliwa kukabiliana na tatizo la uraibu wa kucheza kamari kupita kiasi ambalo linawakabili Wakenya wengi. Akizungumza kabla ya kuongoza zoezi la kuharibu mashine hizo, Matiangi amesema kuwa kamari imechangia katika kuharibu maisha ya vijana wengi.
In our country there is a law. It has got to be done in a regulated environment so that yule ambaye anaingia kwa a gambling unit ni mtu ambaye ako miaka 18 and above, and it's an environment that can be inspected by the Betting and Licensing Control Board. Sasa hapa kwa vijiji, when will betting come to this place and see what is going on? Na tena hawa watoto wetu who are 12 years old, 13 years old, who are engaged in this, it is completely illegal. What they are doing is illegal. I want to tell you this. Number one, the reason why we are determined to stop this business completely in our society ni kwamba one, it is destroying our children. Hii ni kitu inaharibu watoto wetu. And it's spoiling our youth, it's messing up our people. Watoto wetu wanaharibika. Nyinyi wenyewe mumesikia hapa kiongozi wa vijana akiongea. Eti wanafanya kazi usiku kucha, wanapata shilingi 3,000 inapotea hapo. Wengine wanapigana, wengine wanadunga wengine kisu and so on and so forth. Hii ni kitu ya uhalifu. Tuseme tu ukweli tafadhali. This is crime. Hii si biashara. Namba mbili, hii kitu is working against the president's 100% transition. Rais wetu anafanya kazi kila wakati, anataka kila mtoto aingie kwa secondary school. Alafu wakora wengine wanaleta hii kitu inatoa watoto kwa shule.
Mtazamaji, wabunge kutoka eneo